Taarifa kubwa kutoka nchini Urusi, tunaambiwa kwamba wakazi wa miji pamoja na vijiji vilivyopo katika maeneo ya mstari wa mbele wa mapigano katika mkoa wa Kursk hawataki kuhamia maeneo salama, wakihofia pamoja na mambo mengine kwamba nyumba zao zitaporwa na wanajeshi wa Urusi. Watu wanalalamika kuhusu uporaji katika maeneo ya mstari wa mbele kwa tahadhari kubwa, wakihofia shutuma za kudhalilisha jeshi. BBC ilizungumza na baadhi ya waathirika. Andrew kutoka Moscow, jina limebadilishwa kwa sababu ya kiusalama, alikuwa na mama ambaye anaishi katika mji wa mpakani katika mkoa wa Kursk hadi hivi karibuni. Anasema na baada ya kifo cha kaka yake mkewe aishie huko Agosti 18, niliendesha gari hadi katika eneo la Glukhov juu ya daraja ambalo tayari limejaa mashimo kutokana na mashambulio ya silaha. Anasema kwamba niliuliza jeshi ni muda gani nilipaswa kuondoka. Walinitazama kwa mshangao na wakasema kwamba siwezi kuondoka kabisa. Baada ya jeshi la Ukraine kuchukua maeneo ya Sudzha pamoja na jeshi la anga kuharibu madaraja katika mto wa Semi, wilaya ya Kursk, anakuambia ilitengwa na Urusi, bado kuna tishio kwamba litakuwa na litachukuliwa na wanajeshi wa Ukraine. Hata hivyo, wakazi katika eneo hilo hawana haraka ya kuhamia katika maeneo salama, anasema Andrew. Nilizunguka katika kijiji chote, kuna watu wengi, mbwa wanabweka huku kuku wenye njaa wakiwinda. Anasema kwamba madirisha ya maduka yamevunjwa, hakukuwa na uokoaji. Wa kwanza kabisa kuondoka walikuwa ni maafisa wa utawala, anaelezea katika hali ya kijiji. Mamlaka rasmi zinatoa takwimu tofauti kuhusu idadi ya wakazi walioondoka majumbani mwao. Naibu Waziri Mkuu Denis alisema kuwa watu 1115 walihamishwa kutoka katika maeneo hatari katika mkoa wa Kursk, huku kaimu gavana Alexander katika mkutano pamoja na Rais Putin alisema ni watu 1333 waliotoroka. Mwandishi wa habari Farida aliangazia tofauti kabisa. Wakazi katika eneo hilo hawataki kuacha mashamba yao pamoja na mali zao, na kaka wa mke wa Andrew hana mpango wa kuondoka. Alipoulizwa kwa nini jeshi alipigani na uporaji, Andrew anajibu kwamba hilo ni swali zuri. Je, hamjui kwamba ni jeshi ambalo linapora? Kisha wanafafanua, sikuwahi kueneza propaganda za Ukraini, lakini najua kwa uhakika kabisa hata hayo maduka ambayo unayaona yameibiwa na jeshi. Mnamo Agosti 23, kituo cha Telegram cha Ash Cooks kilichapisha video ambayo inaonyesha wanajeshi watatu wa Urusi wakiiba hala katika kijiji cha Zagres katika wilaya ya Prograf, siku chache tu kabla ya wanajeshi wawili kutoka katika Jamhuri ya Chechen kuiba duka la simu pamoja na megafoni huko Glushkovo. Wanasema mmoja wa wakazi wa kijiji cha Korenevo katika mkoa wa Kursk alianza kukusanya ushahidi wa picha za video kutoka kwa majirani zake kuhusu wizi wa nyumba zao ili baadaye ajaribu kufungua kesi ya upotezaji mali. Maeneo ambapo uporaji umefanyika ni Botres, Solitakava, Korenevo, Glukhotov. Tunajaribu kuwasiliana na watu ili kutatua swala hili, aliambia shirika la BBC. Kwa sababu za kiusalama aliomba kutokutajwa jina. Alipoulizwa na waandishi wa BBC juu ya iwapo anaogopa kukabiliwa na shutuma za kudhalilisha jeshi, alijibu kwamba ninavyoelewa, maafisa wa juu wa jeshi wanataka kuepuka haya yote. Wanasema kwamba watalaumu majirani zao kwamba hao ndio wanaofanya ubabe huu wa kuondoka, au watalaumiwa Ukraini kwa uporaji. Hata hakuna udhalilishaji. Kama mtu atachukua picha au video za mwanajeshi akifanya hivyo, nitaripoti tu kweli na kile ambacho kitatokea huko. Pia kuna waathirika ambao wanahofia kwamba malalamiko dhidi ya jeshi yanaweza kusababisha matokeo haya. Mimi ni mzalendo wa nchi yangu, sitamwambia mtu yeyote chochote, mmoja wa wanawake hao aliambia BBC. Mwanamke huyo hapo awali alikuwa amelalamika katika kundi la umma la jiji kwamba nyumba yake ilikuwa imevunjwa wakati hayupo, na mkazi katika kijiji cha Kreves katika mkoa wa Kursk alijibu, njoo uone kila kitu kwa macho yako mwenyewe, sitotoa maoni yangu. Wakati wanajeshi wa Urusi walipopora Miji pamoja na vijiji vya Ukraine katika miezi ya kwanza ya vita, kisha kutuma makwao vifaa vya nyumbani vilivyoibiwa. Mamlaka ya Urusi iliyataja malalamiko hayo kuwa ni bandia na haikutoa maoni kwa njia yoyote ile. Mamlaka katika mitaa pia hazikuzungumzia malalamiko kutoka kwa wakazi katika mkoa wa Kursk, hasa kwa kuwa upigaji kura wa mapema unaendelea katika mkoa huo kwa ajili ya uchaguzi wa magavana. Shirika la serikali la RIN kwa upande wake lilidai kwamba, likinukuu wakazi katika maeneo hayo wakisema kwamba katika makazi ya mkoa wa Kursk, askari wa Ukraini waliovaa sare za askari wa Urusi walikuwa wakijihusisha na uporaji huo. Wanasema kwamba mnamo mwezi Septemba 2022, miezi 6 baada ya kuanza kwa uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraini, wabunge wa Urusi waliongeza kanuni ya jinai ya Kirusi ya kifungu cha 356 mkwaju 1 cha uporaji. Marekebisho hayo ambayo yalianzisha kipengele kipya cha uhalifu yaliongezwa na wabunge wenyewe katika mswada tofauti kabisa kupitisha bila majadiliano. Adhabu chini ya kifungu cha sheria hiyo pamoja na uporaji ni kifungo cha hadi miaka 15 jela. Kwa mujibu wa sheria ya makosa ya jinai ya shirikisho la Urusi, uporaji au matumizi ya mali ya mtu mwingine wakati wa vita ni kinyume cha sheria, isipokuwa kwamba inapokuwa pale inapoonekana kuwa kuna umuhimu zaidi. Hata hivyo, kesi ya jinai chini ya kifungu cha 356 mkwaju 1 cha sheria ya makosa ya jinai juu ya uporaji nchini Urusi bado zilifunguliwa na hata kupelekwa mahakamani. Mahakama ya kijeshi ya Province kwa sasa inafikiria kuendesha kesi mbili dhidi ya askari 7 ambao walipelekwa huko Mei Juni 2024, lakini majina yao yamefichwa kwenye midahara pamoja na mahakama. Mnamo Oktoba 2023 mahakama hiyo ilipokea kesi nyingine ya kwanza chini ya Urusi, kesi ya uporaji. Mshtakiwa alitajwa kama ni Russia. Siku moja baada ya kesi hiyo kusajiliwa mahakamani, Medizaona aligunduliwa kuwa ni mshtakiwa, alikuwa chini ya kifungo cha nyumbani. Kesi ya Carlos pamoja na kesi nyingine za uporaji hazijaorodheshwa kwenye tovuti ya mahakama ya Kavres pamoja na Kherson. Wanasema kwamba uwezekano wa kesi katika uporaji wa kijeshi kufikia hukumu ya utekelezwaji wa hukumu ni ndogo. Katika majira ya kiangazi ya mwaka 2023, bunge la Urusi Duma lilipitisha sheria ambayo inaruhusu kusimamishwa kwa uchunguzi juu ya uhalifu wa kijeshi kwa ombi la mahakama. Wanasema iwapo mporaji atapata tuzo mbele au baada ya kutolewa kwake kwa sababu ya kuumia au mwishoni mwa vita, mashtaka yake ya jinai yatakomeshwa. Anasema kwa kawaida hairuhusiwi wale ambao kesi yao tayari imepelekwa mahakamani, lakini muswada wa kuondoa kizuizi hiki tayari imewasilishwa kwa bunge na kwa vitendo bado unakiuka. Wakazi katika mkoa wa mpakani wa Urusi ambao wanakwambia waliingia kwenye nyumba zilizoachwa na wenzao kutokana na mashambulio ya makombora pia wanaweza kuepuka uwajibishwaji wa sheria ya uporaji kwa kusaini mkataba katika Wizara ya Ulinzi. Aidha, mahakama zinazozingatia kwamba waporaji wa ndani wenyewe wanakabiliwa na makombora ya kijeshi ya Ukraini, lakini iwapo watakamatwa watashtakiwa sio tu kwa uporaji bali kwa wizi wa kawaida kulingana na hukumu zilizosomwa na BBC.